Hujambo mtazamaji na karibu katika kipindi cha Kurunzi ya Jamii. Hiki ni kipindi ambacho kinakuja kwako kukuletea mada tofauti tofauti ambazo zitakusaidia wewe kuelewa ni jinsi gani utakaa katika jamii. Na tunashukuru kwa sababu tumepata wazungumzaji ambao watatusaidia kuangalia mada katika siku ya leo. Na kabla sijakujulisha kile ambacho tutazungumzia, ningependa kuwaleta wageni ambao wametutembelea katika studio zetu. Tuna mchungaji Abednego Lwandanyi ambaye yuko nasi na ningependa kumkaribisha aweze kutusalimu.
Jambo, karibu mtazamaji.
Karibu na mchungaji ni dada wetu Esther Kamau ambaye pia ni mchungaji na amekuja kwetu ili aweze kutuletea mada ya siku ya leo. Karibu mama.
Asante, nashukuru.
Tunamkaribisha pia mwalimu Bosire Momanyi ambaye yuko nasi katika kipindi siku ya leo aweze kutusalimu.
Ujambo mtazamaji.
Na moja kwa moja kabla hatujaingia kwenye mada, mimi naye kuletea kipindi ni Alice Siminyu Muchanji na ninafurahi kwa sababu umekubali kujumuika pamoja nasi. Mada ya siku ya leo tunazungumzia juu ya msamaha. Msamaha ni jambo ambalo kwa watu wengi linawasumbua, hawajalielewa ama wanasikia tu neno msamaha lakini hawajaelewa msamaha unamaanisha nini, ama ninaposema namsamehe mtu inamaanisha nini. Na leo tunaangalia msamaha katika muktadha wa jamii. Na kabla hatujaanza kuangalia msamaha katika jamii, nataka tu fafanuzi. Mwalimu utaanza kutueleza tusaidie hata na mtazamaji wetu aweze kuelewa msamaha ni nini.
Nashukuru sana watazamaji. Mtazamaji, tuna neno ambalo linaitwa msamaha. Msamaha unahitajika kila wakati, na msamaha unamaanisha hatua za makusudi zinazochukuliwa kuweza kuleta uhusiano kati ya watu wawili, mmoja yule ambaye amemkosea mwenzake, yeye sasa anapopewa nafasi ya kutohesabiwa kwamba amekosa, huo ndio unaitwa msamaha. Ile hasira ambayo iko ndani ya mtu ambaye anatoa msamaha, yule anaiondoa kwa sababu imeathiri uhusiano kati ya wale watu walio wawili. Inaweza kuwa kwamba unasamehe watu walio wengi kama waliokukosea ni wengi, ama mtu iwapo ni mmoja. Na msamaha huo unamaanisha ya kwamba unaondolea huyo mtu usimhesabie tena kosa hilo, kwamba amefanya kosa hakika ambalo limetambulika na yeye amekubali ama hata hajakubali, lakini umeamua ya kwamba hawe amekubali ama hajakubali, lakini hautamhesabia kosa na mabaya ambayo ulikuwa unataka umtendee, sasa unaamua kwamba hutamtendea tena.
Wazo zuri. Mwalimu umesema vizuri, na ningependa tu dada Esther utusaidie kuelewa mtu anaposema amesamehe, hatua gani ambazo atachukua na kabisa unaona huyu mtu kabisa ameingia katika msamaha.
Okay, asante. Jambo ambalo nataka kusema ni kwamba hakuna msamaha pasipokosa. Jambo hili la msamaha linaingia tu wakati ambapo kuna kosa limefanyika. Tukichukua mfano mzuri katika maandiko matakatifu, Yesu Kristo alikuja akafa msalabani akatusamehe kwa sababu tulikuwa tayari tumefanya nini? Tumetenda dhambi.
Tumetenda dhambi.
Tulikuwa tumeanguka, tulikuwa tumefanya dhambi ambayo ni uasi. Kwa hivyo, na kwa sababu tulikuwa tumekosea mbingu, basi tukaweza kusamehewa kupitia kipawa hiki cha Yesu Kristo kwenda msalabani. Na hivyo ndivyo ilivyo pia katika jamii kwamba neno hili la msamaha linapotokea, huenda kuna sehemu ambayo watu walitofautiana katika jamii. Inaweza kuwa katika vitendo, inaweza kuwa katika maneno, inaweza kuwa katika hali nyingi na njia nyingi. Lakini jambo hili la kutotofautiana ama la kutoelewana linapokuja, unapata ya kwamba huwa linazaa mambo ambayo si mazuri sana. Unaweza pata ya kwamba kuna majuto, unaweza pata ya kwamba kuna mtu kuwa na hali ya hasira ambayo inaweza mfanya ya kwamba hata akaweza kuharibu maneno. Lakini tunapata ya kwamba msamaha unapoingia ni kuhesabu jambo kana kwamba halikutendeka,
Ni kama hakuna hata halikuwepo.
ni kama halikufanyika. Unarudi katika ile hali yako ya kwanza, ghadhabu na uchungu zinaondoka na unaleta mwenzako karibu tena nawe zaidi, kana kwamba hakuna jambo lililofanya nini, lililotendeka ama lililotokea.
Lililotokea.
Kwa hivyo hiyo ndio tunaita msamaha, ambayo ni jambo la maana sana katika familia zetu.
Asante kwa ufafanuzi. Mchungaji Lwandanyi, wewe ni mchungaji na mambo ya msamaha kila wakati najua waumini unazungumzia juu ya msamaha, msamaha, samehe mwenzako. Sijui ni picha gani ambayo ungependa kumchorea mtazamaji aelewe juu ya msamaha?
Msamaha ni kwamba sehemu ya kwanza ni kwamba msamaha nyingi za ulimwengu zina masharti.
Kuna msamaha ya ulimwengu.
Yani ya watu wa kawaida. Ama msamaha zetu, ngoja niseme zetu wanadamu. Tunataka nitakusamehe ikiwa, nitakusamea kama, nitakusamea vile. Sasa sinakuwa na conditions. Hiyo msamaha ambayo ina masharti wakati mwingine ni maneno tu. Lakini msamaha wa kibiblia, neno la Mungu, ni msamaha ambao unatolewa bila masharti, unconditional love, unconditional forgiveness. Unasamehe mtu na unasahau. Na msamaha ni kitu ambacho kina gharama yake. Kina gharama kwa sababu ukiangalia kweli kweli katika Biblia, kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili 5:21 inasema Kristo hakuwa na dhambi, lakini Mungu alimfanya ahusike na dhambi kwa ajili yetu, ili sisi kwa kuungana naye tupate kushiriki uadilifu wake Mungu. Yaani Yesu ni Mungu, hakuwa na kosa, hakuwa na dhambi. Wakati mwingine unamwambia kwamba mimi siwezi kukusamehe, wewe ndio umekosa. Hata sioni sababu ya kuzungumzia haya mambo, nataka tuachane, mimi unanichelewesha. Lakini lazima ujue kwamba you don't do it for yourself. Msamaha haukuhusu wewe peke yako. Hata kama wewe unaona kweli jambo hili una, lakini umehusika nalo, chukua wakati wa kufikiria na usianze kuhesabu uadilifu wako. Mimi unajua, hapana. Ni vizuri kusamehe. Watoto wetu wanatukosea, wake zetu, majirani zetu, jamii fulani, kabila fulani. Hiyo mmeona katika ulimwengu watu mpaka wanauana. Katika nchi zingine watu wanaangamizana kabisa mpaka wanakwisha kwa sababu ya kukosa nini?
Msamaha.
Msamaha. Because I'm right and you are wrong. Unaona sasa unaanza mimi si kama wewe, wewe ndio umefanya makosa, mimi sina makosa. Na katika kitabu cha Mwanzo ukisoma Mwanzo 1, 2 na Mwanzo 3, 3 fungu la 7 kuendelea mbele hivyo, wakati Adam anaulizwa umekula matunda, anasema hapana, si mimi, ni huyu mke ulinipatia. Unajua uliniletea matatizo. Mke anaulizwa ilikuwaje, anasema si mimi, ni huyu. Na lakini Biblia inasema kusamehe kusiwe na masharti. Ndio sababu unakumbuka mwana mpotevu alisamehewa. Mungu amehusishwa na watu kama Daudi, mtu kama Hosea, mke wake alienda kupotea na Mungu anamwambia enda mlete. Sasa unaona msamaha wa Mungu una gharama, una uchungu, unaweza kukuweka chini sana, unaweza kuonekana kwamba hata uelewi. It does not need you to use the head. Unatumia moyo, not use the heart. Kwa hivyo msamaha ni sehemu kubwa katika maisha ya jamii.
Mwalimu, katika jamii mambo ya msamaha, watu wanaishi na uchungu, watu wanakaa kama wameweka mambo ambayo yanawasonga, na watu wameishi hivyo kwa muda mrefu sana. Na hata ukimuuliza anasema fulani ni mume wangu lakini siwezi kumsamehe nikikumbuka.
Kuna suala ambalo linasababisha msamaha upatikane, tumesema ni kosa.
Kosa.
Lakini naona kwamba kuna kosa ambalo ni kosa katika jamii moja ambalo si kosa sehemu Nyingine.
nyingine.
Sijui kama ni ukweli, lakini kwa nasikia kwamba kuna jamii fulani ambayo rafiki yangu angetembea mapema kwangu, anakuja anasimamisha tu mkuki hapo na anafunga mlango. Na mimi nikikuja nipata mkuki najua rafiki yuko hapo. Sasa mimi naenda kutafuta mahali pengine pa Kulala.
Pa kulala.
Kulingana na jamii hiyo hapo hakuna nini?
Hakuna kosa.
Lakini mtu akikuja kwa jamii nyingine asimamishe hata gari hapo, tutapambana sana, maana hilo ni kosa. Kwa hivyo kuna kosa ambalo lile kulingana na vile ambavyo jamii imelelewa linakuwa ni kosa. Kosa ni kitu ambacho kinachosababisha mwingine kuudhika. Kosa ni kitendo ambacho kinaleta madhara ambayo yanadunisha yule mtu ambaye anakosewa.
Anakosewa.
Kosa ni kitu ambacho kinadhulumu na kusababisha uchungu kwa mwingine. Sasa wakati ambapo kosa limetokea, Pengine yule anayekosa ajui kwamba amefanya nini kosa.
Anafanya kosa.
Sasa ni jukumu la yule ambaye anatafuta kusamehe kuonyesha yule ambaye aliyemkosea na kumfanya akadhulumika, kumuelezea kwamba hili ni kosa. Kuna watu wengine wana mchezo, anaweza kupita hivi akuchune akifikiria wewe unafurahia hiyo na wewe ukasirike, amenikosea sana wewe amenichuna.
Ameniguza.
Ama anapita hivi anachukua tu ndizi hapo kwa shamba, maana anaona sasa hii ndizi imeiva hii naweza kuchukua kidogo, na amefanya kosa. Sasa msamaha unahitajika wakati kama huo. Nimeshukuru kwamba tunazungumzia habari ya msamaha. Kuna msamaha ya aina nne, na tutakapokuwa tunaendelea tutaona ni gani ambayo inaleta faida kabisa katika jamii. Moja ambayo mchungaji amezungumzia hapa ni kwamba ile ambayo haina masharti.
Haina masharti.
Yaani unajua mtu amechukua hata ng'ombe amechinja, unataka kumsamehe, unamwambia kwamba lazima uniletee ng'ombe wangu alafu ndio ni
Ndio
Nikusamee.
kusamehe.
tuongee
Na sasa akileta unaambia watu wote kijijini, unajua yule amerudisha ng'ombe yangu, sasa mambo yangu na yake yamekwisha. Unajua hiyo sasa iko na masharti yake kwamba asipoleta hatutaweza kuendelea.
kuendelea.
Alafu kuna ule ambao hauna masharti. Hauna masharti, aleta asilete, umeamua ya kwamba utamsamehe.
Umemsamehe.
Alafu kuna msamaha wa kupuuza tu, kupuuza jambo hilo kwamba alinihusu. Mtu amekutusi na wewe unafanya kwamba hata hiyo matusi haijanishika sana, haijanishika. Yani kwa hivyo lakini unaenda tu hivyo, pengine umeumia ndani ya moyo, lakini unataka kuonyesha ulimwengu ya kwamba sijaumia.
Sijaathirika katika njia yoyote.
Na hata katika jamii unaweza kupata mama amechapwa tu na akitoka hapo anaenda kusmile huku kana kwamba kichapo hakikuwa na matatizo.
Anapi hakija kuwa tatizo.
Alafu kuna ile sasa ambayo ni ya Mungu inaitwa ya neema. Hata yule mtu ambaye anasamehewa hajaona hitaji la kuhitaji msamaha.
Aje leo huo msamaha
Na msamaha huu ukiingia kwa wanadamu, nafikiri utasababisha watu waishi kwa amani ya hali ya juu.
ya hali ya juu.
Na hayo ndio yamekosa katika ulimwengu huu, hata katika nchi moja inakosana na nyingine, sasa wako tayari kusameheana, na unapata kwamba kuna matatizo, vita vinatokea kutoka jamii nyingine hadi nyingine namna hiyo.
Dada Esther, kuna mtazamaji anatuangalia hivi sasa na hata anashangaa sana, hawa watu wanajua kile ambacho wanasema kweli. Mkijua kile huyu mtu alinifanyia, nikijaribu kuangalia kwa undani, hata sitaki kuongelea hilo jambo kwa sababu hata nikiongelea nitakasirika hata zaidi. Hata msiongelee juu ya msamaha, wacha tu ikae. Kuna kitu ambacho kinaitwa wacha ikae, ama kuna hatua lazima, yani kuleta ule uwiano. Watu wamekaa katika jamii, lakini bado kuna mambo fulani fulani ambayo watu wakiyaangalia kwa undani kabisa bado yameweka mipaka. Yaani hatuwezi kupenda vizuri, hatuwezi kushughulikia mtu vizuri kwa sababu kuna mambo ambayo aliweza kuyafanya katika maisha yetu. Ni vipi mtu ataweza kuchukua hatua na kusema kwamba nataka kumsamehea mtu fulani?
Okay, dada yangu Alice, ni kwamba msamaha sio jambo rahisi vile tunafikiria ama vile huwa tunalichukulia kwamba amekukosea, msamehe tu, msamehe na usahau. Si hivyo. Msamaha pia unategemeanga pia na uzito wa kosa kwa watu kama binadamu kama sisi.
Binadamu.
Maana kuna kitu ambacho nitafanyiwa na nione ya kwamba hakina madhara makubwa kwangu, so ninaacha tu, nasema ni sawa.
Oh, naachilia vile tu mwalimu amesema. Acha.
Lakini kuna lingine unasema kweli hata mbingu na nchi ishikane, hii siwezi fanya nini?
Siwezi kusamehe.
Siwezi samehea. Huwa nasikia watu wakisema ya kwamba hii lazima labda tutasuluhishia mbinguni. Unajua mbinguni hakuna kusuluhisha mambo, mambo tunasuluhishia hapa.
Kulishia hapa.
Jambo ambalo nataka kusema ni ya kwamba mwenye anasamehe na mwenye anasamehewa hawawishi wangejua jinsi ambavyo ni tiba ya pekee katika kusamehe. Kwa sababu unajua huwa tunafikiria ya kwamba mwenye hajasamehewa ndiye ako na shida. Lakini hata huyu mwenye anakataa kusamehe bado ako na shida.
Pia shida.
Hakulingi chakula ikafika kwa tumbo. Nikiona tu Alice nasikia kutapika. Nikiona tu Alice moyo unakunjamana.
Unagafirika.
Kumaanisha ya kwamba hata ndani yangu ninaugua, ndani yangu ninaumia. Unaona? Kwa hivyo si wewe peke yako unaumia. Wewe kwako inaenda ikikusumbua kwamba huyu mtu kabisa amekataa kunisamehe. Lakini hata yeye mwenyewe pia anafanya nini? Anaumia. Kwa hivyo kama tungejua ya kwamba msamaha ni tiba yetu sisi wote, Mwenye kukosa na mwenye kukosewa.
Mwenye kukosewa.
Ni vizuri ya kwamba tungeweza kurudi na kurejea na kusameheana. Jambo hili haliwezeshwi hivi tu hivi hivi tu. Unakumbuka hata Yesu wakati alipokuwa anaenda, uzito wa dhambi za watu ulimzidi mpaka akaambia baba yake, ikiwa inawezekana, ondoa kikombe hiki mbele yangu. Si rahisi, lakini tuna mfano bora wa Kristo. Maana anasema hata ukisoma katika Mathayo 6:12 nasema utusamehe deni zetu kama sisi tunavyowasamehe wadeni zetu. Hili ombi huwa tunaomba kila siku, lakini ukweli ni kwamba hatutendi na hatufanyi jinsi linavyosema. Ukienda 7 aya ya 2 inasema kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndio mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa.
Pimio.
Hivi karibuni hatutakuwa na hii dunia tunayoiona. Hivi karibuni ama muda usiokuwa mrefu hatutakuwa na maisha haya ambayo tunasumbuana na kusukumana. Tunaenda katika dunia ingine ama bingu ingine ambayo ni nchi mpya, si ndio? Na maandiko yanasema ya kwamba kile unachofanya leo ni hivyo tu utatendewa, kwamba wewe ulikataa kusamehe, una expect msamaha wako utoke wapi?
Toke wapi?
Kwa hivyo ni jukumu letu kuweza kujifunza na kuomba Mungu atuwezeshe kusamehe.
Asante. Kwa njia ya haraka tu mchungaji, mtu anasamehe namna gani?
Ni vizuri katika kusamehe, dada Alice, tuwe it must be factual. Lazima uone kama, lazima upate ile asili.
Asili.
Isiwe tu jambo la kubrush. Lazima tuseme kosa ndio hili na ni kweli na nakubali. Ni vizuri kuangalia ni nini ilifanyika. Unaona kama vile Yesu anatusamehe sisi, anajua dhambi na anasema mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti.
Mauti.
Lakini anatueleza, unaona hii Biblia ni kubwa, yote inaeleza juu ya msamaha. Unaposoma kitabu cha Waefeso 4 fungu la 31 inasema 32 inasema Mungu muwe na moyo mwema na wenye kuhurumiana, kila mmoja na msamaha, msamehe mwenzake kama yeye Mungu alivyowasamehe ninyi kwa njia ya Kristo. Tunasamehe kwa sababu tulisamehewa.
Amina.
Tunasamehe, hiyo ndio sababu tunasamehe. Na kila mtu atakayeenda mbinguni, kwa watu wa Kristo ambao wanapenda Yesu, wataenda kwa sababu walisamehewa. Hakuna mtu atakuwa mbinguni ambaye hakusamehewa, kwa sababu tulizaliwa tukiwa wenye dhambi. Na lazima Yesu alitufia sisi wote, kama vile Biblia inavyosema katika Warumi 5:12, kwa sababu ya mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa sababu ya dhambi mauti, na mauti ikawafikia watu wote.
Wote.
Kwa hivyo Yesu akaja akalipa deni ya mauti. Kwa hivyo wewe unapokataa kusamehe, wewe unapokutoa masharti ambayo hayawezekani, wewe ndio unaumia. Kuna mwandishi mmoja amesema kwamba wakati unakataa kusamehewa, wewe uko katika jela na wewe ndio mfungwa. Vile wewe ambaye unakataa kusamehewa, wewe ndio, ama unayekataa kusamehe.
Yule ambaye amekataa kusamehe.
When you refuse to forgive, you are a prisoner. Kwa sababu gani? Hilo jambo utalibeba, litakuletea pressure, litakuletea mawazo yako uweze kuwa settled. Ukiona mtu hupendi, network yako inapotea. It has a lot of effect. Iko na matokeo mbaya. Kwa hivyo njia ya kusamehe ni kuona fungu nimesoma kwamba kama vile ulisamehewa, na wewe fanya namna gani? Samehe.
Samehe.
Vile dada yetu amesoma akasema kwamba katika sala kuu utusamehe makosa yetu kama na sisi tunavyo wasamehe.
Yetu kama
It is debit and ile nyingine. Yani nipe nikupe. We forgive to get. Kwa hivyo ni vizuri kusamehe. Kusamehe ni kama kupenda. Ninakupenda na utanipenda. Kwa hivyo it is about really forgetting about yourself. Na katika kitabu kingine cha Warumi, neno Warumi.
Kabla hujaangalia Rumi hiyo hiyo, ningependa tuende mapumzikoni, lakini tukirudi tukiangalia Warumi huo huo, mwalimu utaoanisha na wazo
Yeah.
Na mchungaji.
la mchungaji kwamba wakati mwingine watu husema kwamba yeye ndiye alinikosea, na kama alinikosea lazima atambue kwamba alinikosea, kwa hivyo anafaa kunitafuta. Na labda mtazamaji unasubiri sana mtu ambaye alikukosea aje kukutafuta, na labda hata kuja. Tunaporudi tutaangalia, je, nani anatafuta mwingine katika jambo hili la msamaha. Usiende mbali.
Karibu tena mtazamaji, tunaendelea kujadili mada ya msamaha katika Kurunzi ya Jamii, kipindi chako maalum kinachokuletea mada ambazo zinazungumzia juu ya maisha ya jamii. Na katika somo la msamaha tunagundua kwamba wakati mwingine unakosewa na yule ambaye amekukosea hawezi kukuomba msamaha. Kwa hivyo wewe unaishi tu ukingoja kwamba kama alinikosea lazima aje afanye nini? Aombe msamaha. Kama alinikosea mbona asije kufanya nini? Kuomba msamaha. Mwalimu, kabla mchungaji hajaongelea juu ya Rumi.
Nilienda mazishi ya mtu fulani, mama mzee ambaye alikuwa ameaga na miaka 88 na mke wake walisema walikuwa wameoana naye karibu miaka 60 na kitu. Sasa wale watu wa Kiafrika wanapenda kwamba ukionyesha kwamba ulikuwa unapenda mume wako unakuja unarusha mchanga kumaanisha umemzika. Sasa tulipoisha tu mama akasema sikuji.
Akakataa kurusha mchanga.
Nikauliza maswali, nikauliza na kulikuwaje, nini ilifanyika? Ati mnaniuliza swali gani? Mimi na huyu mzee Mungu peke yake ndiye anajua.
Anajua.
Kumaanisha ya kwamba katika hiyo miaka 60 na kitu wakiwa katika ndoa, kuna kitu kilisumbua huyu mama, hakuwahi kuja kumsamehe mpaka akazikwa.
Mume wake.
Na najiuliza kwamba je, huyu mzee alipokuwa anakufa, je, kuliwezekana kwamba alijua kwamba alikuwa amekosea huyu mama ama hapana? Hiyo sasa Mungu ndiye anayejua, na huyo mama pia jinsi ambavyo walivyoenenda. Lakini nataka kusema kwamba ni watu wa aina gani ambao wanahitaji msamaha.
Msamaha.
Watu wote wawe katika umri mdogo, wawe katika umri mkubwa, wawe wamesoma, wawe hawajasoma, wawe ni matajiri, wawe ni maskini, kila mtu anahitaji msamaha, kwa sababu wakati mmoja huwa tunakosea mahali fulani.
Haja
Na hivyo basi, maana Biblia inasema ukisema wewe hauna dhambi, yani kumaanisha wewe hujakosa, unajidanganya.
umedanganya.
Kwa hivyo hata ukiwa mtu msafi mbele ya watu, wewe unafikiri ni msafi, kuna mahali ambapo umekosea. Kama hujakosea mwanadamu ukajua, basi hata umemkosea nani? Mungu. Na ili ukae salama ni lazima uweze kutafuta msamaha. Ni mambo ya aina gani ambayo yakifanyika yanahitajika kuwa msamaha hasa kwa jamii? Ili kwamba hata mtu anahitajika, kama umegundua umekosa, omba msamaha.
Msamaha.
Na pia julisheni mwenzako, ukiona kwamba amekosa msaidie ili aombe msamaha. Kwa mfano matusi, mtu anakuwa tuna matusi. Hata sisi wazazi saa zingine tunahitaji kuomba msamaha kwa watoto wetu. Maana unamwambia kichwa kama malenge, madam alisema hapa, wewe sasa ndiye ng'ombe, na mtoto anamkumbusha hapana, mimi ni njau. Sasa nyinyi wote mmetukanana. Kwa hivyo matusi ni mambo mengi yanafanyika karibu kila siku katika nyumba zetu, na watu wanahitaji kuomba msamaha katika mambo hayo.
Jamii.
Kuna hali ile ambayo mtu ametumia fedha vibaya katika nyumba, akaharibu vitu vingi, pengine hata aliuza shamba, alipia mwanafunzi karo, hajalipa, na anataka kuwa, kwa sababu yeye ni mwanaume, anasimama imara, anataka kujitetea. Ni lazima watu kama hao waombe msamaha kutumia fedha vibaya.
Msamaha.
Kuna wakati mwingine unazungumza vibaya kuhusu wakwe zako.
Zako.
Unataka kuonyesha kwamba, ndio na mzee mmoja anaambia mke wake, unajua kama singeoa nyinyi hata hiyo familia ingeendeleaje? Mlikuwa maskini sana, niliwahurumia. Hata anaambia watoto wake, unajua nyanya yenu mimi niliwaokoa. Tangu nioe mama yenu ndio mji ilifanyaje? Inasimama. Sasa hayo madharau si mazuri, na ukiona umefanya hivyo, ombeni nini?
Msamaha.
Msamaha.
Msamaha, na utaona kwamba umeishi vizuri, kwa sababu kuna hatari. Wazee leo tusi namna hiyo, mama huyu wakati atakaposimama imara atakuacha, utaongea na kuku hapo bomani na mbuzi na kondoo, maana ataenda na wasichana wake akae huko na wavulana wake mjini, na wewe unawachwa nyumbani. Kama wewe unaishi reserve, basi utaumia na kuku na panya mnakimbizana.
Unajiwashia moto mwenyewe.
Na utakufa mapema tu.
Mapema. Msamaha, tunaendelea vizuri. Na katika hali hiyo hiyo nilikuwa nimeuliza swali na umeligusia na tunaendelea vizuri. Dada Esther, mimi nimekukosea na umesimama kidete, nisipokuomba msamaha hakuna msamaha utatoa.
Mm.
Na hata unaponiangalia kweli kabisa sina dalili hata ya kuomba msamaha, hata sina haja.
Mm. Mm. Mm.
Msamaha kwa mtu kama we utautoa vipi?
Mm-hmm. Okay, na jinsi ambavyo tumekuwa tukisema ni kwamba sisi ndio tulimkosea Mungu, lakini hatukuenda kuomba msamaha. Yeye ndiye bado alitufuata.
For sure, sisi ndio tulikosa. Na kama ni adhabu, sisi ndio tulikuwa tunafaa hiyo adhabu.
Kweli.
Lakini bado akatufuata kiasi ya kwamba ya kuzidisha zaidi mpaka kumtoa mwana wake wa kipekee. Kwa hivyo leo ninapodai ya kwamba asipokuja, na unajua ninasema asipokuja kwa sababu ninataka kumpea masharti ya ajabu, ama ninataka kumsomea na kumdunisha, ama ninataka kwenda nikisema yes, nilikuambia atakuja, nilisema atakuja. Vitu kama hiyo haitokani na Mungu. Ukiangalia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3 aya ya 12, maandiko yanasema kisha twataabika tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe, tukitukanwa twabariki. Hiyo ni mambo ya watu wanaojua penye wanaenda. Hiyo ni mambo ya watu wanaojua ya kwamba hivi karibuni wataishi na Mungu mwenyewe katika nchi mpya. Anasema ya kwamba tukitukanwa twabariki. Anasema tukiudhiwa twastahimili. Tukisingiziwa tunasihi. Tumefanywa kama takataka za dunia na tamaa ya vitu vyote hata sasa. Kwa hivyo mtu ambaye kabisa ni Mkristo, mtu ambaye anataka kuchukua mfano wa Yesu Kristo, mtu ambaye anataka kutafuta maisha ya amani, maandiko yanasema ya kwamba akitukanwa anabariki. Huwa harudishi hayo matukano. Huwa tunaambiwa ya kwamba Yesu hakuwa na dhambi, lakini alijinyenyekesha kwa wao na alienda kama mwanakondoo aendaye machinjoni.
Kichinjioni.
Kwa hivyo hata na sasa tunaambiwa ya kwamba tukiudhiwa twastahimili. Samehe mtu. Unajua mara nyingi huwa ninapenda kusema kuna watu wamepewa contract na ibilisi kabisa. Yes. Kuna watu unajua ukikaa hivyo tu shetani atakupatia contract na utafanya. So unapata katika dunia kuna watu wamepewa contract na ibilisi ya kuhangaisha maisha ya wengine for nothing. Yaani anakaa tu chini anakupangia vitu na mambo ya ajabu. So mtu kama huyu unaposikia, hebu maandiko yanasema ya kwamba tukisingiziwa twasihi. Yaani anakaa chini anapanga jambo la ajabu lenye hata wewe ukisikia katika masikio yako unataka kuzimia, lakini imagine unatakikana kutoa msamaha kwa huyo mtu. Hata usipende ajue ya kwamba umejua ni nini amesema kwako. Wewe umeasikia ndio. Elewa ya kwamba ni contract amepewa. Na piga magoti uanze kulilia Mungu kwa ajili ya maisha yake, kwa sababu atapotea. Amechukua nafasi ya kuchukua nafasi ya shetani ya kuhangaisha maisha ya wengine. Lakini sasa mimi ama wewe ambao tunamjua Mungu, maandiko yanatusihi sana ya kwamba tukitukanwa tubariki watu. Yaani waombee mibaraka, usilaani. Na hata tunaambiwa ya kwamba na hata ukisingiziwa wewe sihi, yani umesingiziwa kwamba hata Eunice, hata Alice tangu aende Union. Mambo imebadilika nani. Usione anasonga songa tu mbele hivi. Kuna ana backup. Inaanzanga hivyo, ana backup. So unaposikia wewe sihi kwa Mungu. Mwambie Mungu unanijua, unanielewa vyema. Na unisaidie ya kwamba huu uzito ninao kwa ajili ya huyo mtu uondoe, nikijua ya kwamba msamaha unatoka kwako. Kwa hivyo ni mwelekeo, na ndio maana tunajifunza. Kama haingekuwa Mungu anataka tubadilike, hatungejifunza. So tunajifunza kupitia kwa hii kurunzi ya jamii ambayo ni maandiko, ili iweze kutunyorosha.
Tunashukuru. Na wakati mwingine hata tunapokuwa katika mahusiano yetu, mtu anasema mchungaji, baba anasema huyu mama anataka nimsamee mara ngapi? Alifanya hii tukiwa tunaishi sehemu fulani, nikamsamee. Juzi hata sijui wageni walikuwa hapa, nikampatia pesa aende nini, hakufanya vile tunavyotaka, nikamsamee. Ikawa kwamba tumefanya hata shopping, na wageni walikuwa wanahitajika kwamba waje siku fulani na ninataka afanye kitu fulani, hakufanya, nikamsamehe. Sasa huyu mama anataka nimsamehe mara ngapi? Mtu anafaa kusamehe mara ngapi, mchungaji?
Asante. Katika kitabu cha Wafilipi 3:13, ama kweli ndugu zangu, sidhani kuwa nimekwisha pata tuzo hilo, lakini jambo moja nalifanya, nasahau yale yaliyopita na kufanya bidii kuzingatia yale yaliyo mbele. Sasa mambo ya utasamea mtu mara ngapi katika ulimwengu wa msamaha haina namba.
Haina namba.
Ni vizuri hata Yesu mwenyewe alisemea samehe kama vile unavyoishi. Na msamaha Hauna kipimo kwamba sasa ikifika hii imetosha. Hapana. Na Biblia inasema kwamba nafanya kitu moja, kusahau yaliyopita.
Yale yaliyopita.
Kuna hadithi moja rafiki yangu aliniambia kwamba mtu mmoja akitembea akaokota waya.
Waya.
Na alipookota namna hivi akashikwa na polisi. Kaambiwa kwamba umeokota pesa ya mama huyu $500,000. Na akapelekwa ndani na akafungwa miaka 2. Na alipofungwa miaka 2 mtu akaja akasema mimi ndiye niliokota pesa. Huyo alikuwa anakataa, anasema mimi niliokota waya. Sasa mwenye kuokota akakuja akasema ni mimi. Kwa hivyo akafungua ile mjamaa akakuja nyumbani. Alipokuja nyumbani akakuja na ile waya. Akaanza kutembea nyumba kwa nyumba. Mimi nilifungwa sikuiba pesa. Hii ndio nilikuwa nimeokota. Akamaliza sub location, akaenda location, akaenda division, barabarani anasimamisha magari. Halo, mimi ni fulani. Hii waya ndio nilikuwa niliokota, si pesa. Mpaka watu wakamuuliza sasa kuna nini sasa? Nilitaka mjue. Kwa sababu kuna watu ambao hata akisamehe mtu ama akisamehewa hawezi kusahau. Alienda akawa mgonjwa, ukienda hospitali kumuona anatoa waya. Sema unajua ni hii ndio nilifungwa. Mimi ni mtu mzuri. Na mwisho akafa. If you live in the past, ukiishi maisha ya jana, ukiishi ni jana nilifanya hivi, nilifanya hivi, hiyo haisaidii. Kila ambacho lazima ujue kama wewe ni bwana, admit kwamba mke wako anaweza kufanya makosa. Unajua hukuoa malaika, umeoa tu mtu kutoka Western anakula mboga, ama kutoka hapa anakula samaki na sehemu zingine.
Ugali.
You have not married an angel. Kwa hivyo kila wakati mke wako akifanya makosa, admit, ukubali kwamba ana uwezo mkubwa sana wa kufanya nini?
Makosa.
Makosa. Na ukisamehe, unasema nimekusamehe leo na ngoja hata ya kesho pia nitakusamehe. Msamaha ni siku zote. Na pia katika kitabu cha Warumi inasema Warumi 12:17, msilipe ovu kwa ovu. Zingatieni mambo mema mbele ya wote. Kadiri inavyowezekana kwa upande wenu, muwe na amani na watu wote. Wapenzi wangu, msilipishe kisasi, bali waacheni Mungu jambo hilo. Maana maandiko matakatifu yasema, kulipisha kisasi ni shauri langu. Mimi nitalipa.
Yeah.
Adui yako akiwa na njaa mpe chakula, akiwa na kiu mpe kinywaji. Maana kwa kufanya hivyo utafanya apate aibu kali kama makaa ya moto juu ya kichwa chake. Usikubali kushindwa na ubaya, bali ushinde ubaya kwa kutenda mema. Kwa hivyo hakuna, there is no number and there is no condition ya kusamehe. Na nimesema kwamba if you don't forgive you are a prisoner. Na utakuwa unalala ndani ya blanketi, unaenda na huyo mtu. Ukienda kwa bafu uko naye. Unajua mtakuwa wawili. Na kama ni watu wa 10 uko nao wasamehi, utakuwa unatembea na watu 10. You can see ukienda ndani ya gari unaingia na watu 10. You know it is wasting time and suffering. Hakuna haja ya kuumia kwa dunia hii. Kwa sababu Yesu anakuja.
Yeah.
Tuwe na upendo, tukubali kusamehe wenzetu kwa sababu tulisamehewa. I forgive because I was forgiven by a big man. God forgave us. And that's why I forgive. I don't forgive because I have the power to forgive. Lakini nikiangalia mimi ni mtenda dhambi na Yesu akanisamehe, basi sina sababu yeyote. Na tena ukisamehe watu usiende kutangazia watu. Oh, unaona siku hizi fulani, unaona mimi nimesamea watu. No, don't announce. Msamaha ni siri. Asante.
Asante. Mchungaji, maneno ya wosia mkubwa. Mwalimu, katika tamaduni zetu wanaume wanaangaliwa kama watu hawafai kuomba msamaha. Inatakiwa hata kama umefanya makosa unakaa tu kimya kimya, ni kama hakuna kitu kilitokea na maisha inasonga mbele. Wanaume hawafai kuomba msamaha kweli?
Kuna swali ambalo watu huuliza, hata vijana wananiuliza kwamba nitajuaje kwamba sasa nimeokoka? Kipimo kimoja cha kujua kwamba umeokoka ni kufuka kutoka kwa tamaduni za kutosamehe, eti kwa sababu wewe ni mwanaume huwezi kusamehe, ukafuka mahali pa kunyenyekea kiasi ya kusamehe kila kosa Sasa ukiishi katika utamaduni wa kitambo kwamba ukiwa mwanaume huwezi kunyenyekea mbele ya mke ukamwambia kwamba mke, kweli nilikukosea leo, unisamehe.
na kuomba msamaha. Unisamehe.
Hata wakati mwingine unamkanyaga ukipita kwa bahati mbaya, badala useme nisamehe, unasema wewe unawekaje miguu hapa?
Sorry.
Sasa unashangaa kwamba nani alipata miguu ya mwingine?
Sasa wanaume wanashangaza kidogo, lakini tukiishi katika tamaduni tujue kwamba hiyo ni alama moja ya kuonyesha kwamba hauko na Mungu, wewe uko na yule mwingine. Unaona? Na ni lazima tutoke hapo. Kuna mambo ambayo yanaonyesha kwamba faida kubwa ambayo watu hupata katika kusamehe hii. Nilikuwa naona kwamba katika Waafrika walikuwa wanaona ya kwamba utakuwa mfalme kwa sababu utakapokuwa mtu ambaye unakuwa mkaidi. Sasa hivi ndivyo unavyochaguliwa hata vitani. Wewe usamei watu, kwa hivyo hata ukipewa watu kwa mlingo hapo unataka kupigana, wewe maana usamei, mapua utatoa, meno utatoa, yani wewe si mtu wa kusamehe.
Ukusamehe.
Lakini unajua maisha ya jamii haiendi katika mambo kama hayo. Na ni lazima tujifunze kuwa watu. Watu wengine wanasema ya kwamba kuna ukuu sana. Ukuu unapimwa katika hali ya kusamehe. Ukinyenyekea kabisa ndio unakuwa mkuu. Ndio unaona hata Yesu anasema ukiwa nyuma sasa ndio unakuwa mbele.
Mbele.
Katika hali ya kusamehe kuwa mbele katika msamaha. Utaona kwamba umekuwa mshindi.
Katika hali ya msamaha hiyo hiyo, dada Esther, utakubaliana nami kwamba kuna kipengee cha unyenyekevu. Licha ya kwamba wewe ndiye ambaye umekosewa, lakini ikiwa kwamba kila mtu ana kiburi na majivuno fulani, unapata hata watu wawili ambao wanataka kuja pamoja. Natumia mfano ya jamii kwa sababu mahali hapo ndio watu wanahusiana sana na ndio mambo mengi ambayo yanatokea katika familia zetu yanatokea pale. Kwa mfano, baba, umejua kabisa umewakosea watoto wako na ni jambo ambalo linawasumbua, na wewe haujachukua hatua ya kuwafikia wale watoto wako. Unajua kuna mtu anajiuliza, sasa nitaombaje tu watoto msamaha? Watoto wenye nimezaa, watoto nimeoesha hapa juzi juzi, watoto wanakimbia, ninawaomba nitaombaje watoto msamaha? Kwa tutafanyaje katika jamii zetu ili tuweze hata kuwafikia na wale wadogo, kwa sababu tunawaumiza katika njia moja nyingine. Kuna msamaha ambao si lazima uombwe na mdomo, ama kuna vitu tu tunaweza kufanya ionekane kwamba tumeomba msamaha.
Okay. Katika haya maisha ni kujifunza. Na hakuna kiungo hata kimoja kitatoka kwako wakati umeomba hata mtoto msamaha. Hakuna chochote ambacho kitabadilika katika mwili wako kwa sababu umeomba msamaha, ya kwamba sasa ni kama sasa umeonekana mtu mjinga, ni kama umeonekana sijui namna gani. Kuna wakati mmoja nilipata kisa kwamba kuna mwanafunzi mmoja katika chuo kikuu. Alikuwa na maisha mbaya sana tangu akiwa kijana kijana. Maisha mbovu, ukatili, mtu wa kisirani, mtu wa vita, na hakuna hata siku moja angeomba msamaha kwa mtu. Anajua tu kabisa amefanya makosa, amekutendea makuu, lakini hana hiyo time. Lakini siku moja akaweza kujifundisha wakati ambapo kuna lecturer fulani ambaye alikuwa anawafundisha, na akaweza kufanya kosa fulani katika kuset mtihani, na akaja mpaka darasani na akasimama kabisa akaomba msamaha. Yule kijana mahali alipokuwa ameketi hivi akashangaa. Akaona kana kwamba ni jambo si la kawaida. Lecturer mzima unakuja kwa darasa kuomba msamaha. Unajua lecturers wa chuo kikuu wanajulikana pia kwamba ni watu wa mtu ana PhD.
Na kujiinua.
Lakini huyo lecturer akaja akaomba msamaha kabisa kwa darasa na akaambia wanafunzi waweze kumsamehe. Tangu siku hiyo kijana akabadilika. Na akajua ya kwamba kumbe hata hii yangu ni upumbavu mtupu. Mimi hata sijafika mahali penye huyu lecturer amefika na nimekuwa na maisha maovu. Si kusamehe mtu peke yake. Wakati mwingine elewa kwamba kuna mtu anaweza tamani kuwa anasamehea watu, lakini kwa sababu shetani alijenga ngome ndani yake, hana huo uwezo.
Misingi.
So wakati unaelewa ya kwamba naweza kuwa mimi ni mbaya sana, sijui kusamehe, lakini pia si kupenda kwangu, ni ile shetani ame take over maisha yangu, naonekana kana kwamba sasa ameyateka nyara kabisa. Kwa hivyo kando na kusamehe mtu, msamehe na uchukue mzigo wake ujitwike.
Kuweza kumuombea, kwa sababu kuna uwezekano akiishi katika hayo maisha akaipoteza mbingu. Akiishi katika hayo maisha hakuna wakati ataweza kuweza kuishi na Mungu na ama kuishi katika maisha ambayo yataleta raha na fanaka katika maisha yake. So
Shikilia tu hapo kwamba Mungu anahitaji tuweze kuchukua hatua. Na unasema mambo mazuri tu. Tunapopumzika kidogo na kurudi katika kipindi kijacho kumalizia, ni kwamba Mungu anahitaji sisi tuwe watu wa kusamehe. Tutaangalia tutaweza kusamehe vipi. Usiende mbali mtazamaji, tutarudi baada ya muda mchache. Karibu tena mtazamaji kwenye Kurunzi ya Jamii. Tunaendelea kuangalia mada maalum kabisa, mada ya msamaha. Na huenda wewe ni mgeni unajumuika nasi kwa mara ya kwanza kabisa. Hiki ni kipindi ambacho kinakuletea wewe mambo mazuri tu katika Biblia ama neno la Mungu, ili kukuwezesha wewe kuelewa ni jinsi gani utaishi na watu katika jamii. Na leo tunaangazia mada hii ya msamaha. Na tulikuwa tunasema tu kwamba kuna mambo ambayo tunafaa kujifundisha juu ya msamaha. Na msamaha si tu kwamba unamsamehe mtu kwa sababu huangalii yale makosa. Unamsamehe kwa sababu hata wewe uliweza kusamehewa makosa na Mungu wako. Kuna hatua ambazo tunaweza kufuata ili tuweze kufikia katika msamaha. Na tumeangalia kwamba watu wote wanahitajika kuhusishwa. Watu wakubwa kwa wadogo, watu ambao hawajasoma, wale watu ambao wamesoma, watu katika nyanja mbalimbali, na hata katika shughuli zetu za hapa na pale. Tunapojifundisha msamaha hata katika familia zetu, tunafundisha hata na watoto wetu kuweza kuwasamehe wengine, kwa sababu ikiwa hakutakuwa na msamaha nyumbani, itakuwa vigumu sana kupata watu ambao wanajifundisha msamaha na kwenda kuwasamehe wengine. Na ninataka tu mwalimu utusaidie kuelewa ni vile tunaweza kuwafundisha hata na watoto wetu jinsi ya kusamehe katika familia zetu. Wewe ni mwalimu na unahusiana na wanafunzi sana. Wakati mwingine unapata wanafunzi wanakuja na migogoro midogo midogo pale shuleni. Ni jinsi gani watoto tunaweza kukuza msamaha ndani ya watoto wetu?
Ningependa ya kwanza kusema hata miongoni wa watazamaji tulio nao kuna mtazamaji ambaye ni mwalimu shuleni. Kuna hali ambayo inaonyesha walimu shuleni hawasamehei wanafunzi. Ndio unaona kwamba wengine wanafukuzwa kabisa. Msingi kama huo pia usaidii. Katika njia ile ambayo unataka kubeba wanafunzi shuleni, ndio unatakiwa kubeba hata watoto wako nyumbani.
Nyumbani.
Watu wanasema kwamba hatua ya kusamehe ina sehemu moja ya kusema kwamba funua yale ambayo yamesababisha makosa ili ijulikane. Inawezekana yule mtu ambaye unamdhania amekosa hajajua. Sasa mfunulie. Hatua hiyo ni muhimu sana. Mfunulie mtoto wako, mfunulie. Hata shuleni kama ni mwalimu unaadhibu mwanafunzi, mfunulie kwanza kosa lake alilolifanya.
Kosa.
Ukishamfunulia sasa ndio uweze kuamua kumsamehe. Unaamua kumsamehe. Hatua ya tatu sasa unahakikisha kwamba huo msamaha umefanya kazi. Sasa unajua kuna mtu anakuambia amekusamea kwamba amekutega. Anakutega, unafikiria alikusamehe, kumbe kuna niliambiwa kwamba wakati fulani askari walikuwa wanawachilia watu kwa forest, wanaambia sasa bwana, vile tumekufikisha hapa, tumekusamehe, wewe ondoka kwa hili gari, kimbia.
Ni mtego.
Kumbe si kukimbia apone, nyuma yake risasi.
Kweli.
Sasa ule mtu alipokuwa anaondoka kwa gari alifikiria kwamba amesamehewa, kumbe hajasamehewa. Kuna wazazi wengine ili mtoto ajifunze hali ya msamaha, unaona kama mtoto alikosa, unapika chakula, unamuita, unamwambia John, kujeni sasa tule. Na kweli umetandika meza. Sasa mtoto kanawa mkono, pengine ni ya kunawa, na anakaa. Wakati anataka kushika, sasa mama anashika shingo. Anambia, aha, ulifikiria ndio sasa nimekupata.
Sitakupata.
Nimekupata.
Na mambo hayo yanafanyika sana. Sasa mtoto huyu atakapotoka hapo, atajua ya kwamba mbinu ya kutaka kuonyesha kwamba nimesamehe ni ukora wa kushika mtu ambaye aliyekosa. Tusiwe washikaji, bali tuwe watu wa kusamehe. Kile kitu ambacho wanasema unapokuwa na hasira ndani inaitwa ni jela ya umejifunga. Kwa hivyo unaumia sana katika hali kama. Kwa hivyo tutakao kufundisha watoto, njia ya kwanza ni kuonyesha mfano. Kama wewe mzazi hujui, unajifunza kwa nani?
Kwa Mungu. Petro aliuliza Yesu swali, tusamehe mara ngapi?
Kwa Mungu.
Petro akasema unajua kwetu huwa tunasamehe mara 7. Yesu akamwambia hapana, usisamehe kama kwenu. Sasa nataka kufundisha mpya ya kusamehe kama mbinguni mara 70 mara 7.
7.
Wale watu wanapenda kuishi kitamaduni. Mtazamaji, ni vizuri usiishi kikwenu. Sasa hivi tunafundisha uishi jinsi ambavyo itakavyopendeza mbingu, maana unaweza kuwa unafikiria unasamehe kikwenu pande hii, na ukienda Australia utafanya nini? Maana wa kwenu hawako pale. Kwa hivyo ukitaka kuishi ulimwenguni vizuri, jifunze upya wa njia, na njia peke yake ya kusawasisha ulimwengu mzima ni njia ya msamaha kwa Mungu.
Wow. Wasia mzuri sana mwalimu. Na dada yetu Esther, ninatamani kuweza kumfikia mtu ambaye labda mtazamaji yako katika hivyo viatu. Natamani nimfikie ndugu yangu ambaye alinikosea, lakini ninaogopa kwa sababu labda huenda katika hali ambayo tulikosana, kuna mambo fulani fulani ambayo yananifanya nakuwa na uoga. Mtazamaji huyu ama mtu huyu ambaye anasumbuka, anatamani kwamba amfikie mtu, anafanya hatua gani mahali ambapo pana uoga? Si kiburi sasa, ni uoga kwa sababu labda ni baba, labda ni mama, nilimkosea sana, nasikia niende lakini ninashikwa na uoga. Nitafanya vipi?
Okay, naweza penda kuleta mfano katika maandiko. Wakati Nehemia alipokuwa katika nchi ya ugeni, alikuwa mnyweshaji wa mfalme. Yeye alikuwa amepata kibali kabisa kwa huyo mfalme wa hiyo nchi, na alikuwa mtu wa karibu sana na mfalme. Lakini akawa anaulizianga habari za kwao nyumbani. Yerusalemu watu wanaendeleaje? Akaletewa ripoti wakati mmoja, akaambiwa kuta za Yerusalemu zimefanya nini?
Imeanguka.
Zimeanguka.
Zilibomoka. Na hata wale masalio waliobaki wako katika hali ya uzito sana. Maandiko yanasema Nehemia akaamua kuchukua hatua yeye mwenyewe peke yake.
Yeye mwenyewe.
Akasema, Mungu, nataka kuenda kujenga kuta za Yerusalemu. Lakini sasa ataendaje? Ako chini ya mfalme fulani ambaye pia sio nchi yao, ni nchi ya ugeni. Nehemia aliomba maombi ya kufunga na kuomba. Akaambia Mungu, ninaomba ya kwamba nataka kwenda kwa huyu mfalme kuomba ruhusa, na ninajua usipoingia katikati yetu mambo haya hayawezekani.
Kweli.
So ninakutuma utangulie, umuongeleshe ili ninapomfikia aweze kunisikiliza.
Anatuma Mungu.
Mambo ya msamaha pia si rahisi. Wakati unataka kupatana, maana ni mpango wa mbingu, unataka kupatana na mtu, huenda wewe ndio ulikosa ama ulikosewa, na unataka kupatana na mtu, alika Mungu kwanza aweze kuongea na yeye.
Amina.
Atakuondolea ule uoga na utaweza kumface. Utamwambia kwamba ni kweli kosa lilitokea, lakini namna tunavyoishi sioni kama tunaishi vizuri. Ninaomba tu ya kwamba huu uhasama tuweze kufanya nini? Kuumaliza.
Kumaliza.
Jambo ambalo nililokutendea, ninakuomba msamaha kabisa, ninanyenyekea na kuomba msamaha. At the end of the day, mtatoka huko mumepatana, mtakumbatiana. Ni jambo lingine. Kuna hii hali ya watu kuambia mtu samehe na usahau. Hiyo nayo ni kitu yenye sometimes haiwezekani. Na kutosahau haimaanishi hukusamehe mtu. Mfano, mimi nilikuwa ninapika. Mzee akaja labda na kisirani yake, huenda maybe analewa kidogo. Katika hali ya vurugu vurugu akanisukuma, nikaangukia maji, nikaungua mkono. Nilipoungua mkono tukaendelea kuishi, mkono ukapona. Tukaendelea kuishi, hata huyu mzee akakuja maybe akaokoka, kaacha ulevi. So nikiona hii kuungua nisikumbukenge alinisukuma. Nilimsamehe ndio, lakini alama ya hiyo kitendo ama ya hiyo dhambi ilifanya nini?
Iko ilibaki
Iko.
Ilibaki.
Na jambo ambalo ni la maana sana ni kwamba uchungu na ghadhabu ziondoke ndani mwetu.
katika mioyo yetu.
Hata kama kuna hayo mambo yaliyofanyika, hata Yesu mwenyewe alitusamehe, lakini huwa anaona alama zake za misumari. Anapoangalia hivi anaziona. Kwa hivyo jambo la kusema usamehe na usahau, wakati mwingine unaweza kukumbuka, lakini si katika ubaya.
Katika uchungu.
Yes.
Asante, asante kwa wosia. Mchungaji, kondoo wanahitaji, kondoo nikimaanisha waumini, wanahitaji kuelewa kwamba kuna jambo la msamaha. Kuna wosia tu ambao unaweza kutoa kwa ajili ya watu wa Mungu.
Ngoja nizungumze na kondoo kwa sababu hawa ndio wana maziwa. Najua sasa mchungaji anategemea. Nataka niseme katika kitabu cha Mathayo 6, ni 5. Inasema Umesikia kwamba ilisemwa jicho kwa jicho, jino kwa jino, lakini mimi nawaambieni usimlipize kisasi mtu mbaya.
Mm. Mhm. Mm.
Mtu akikupiga kofi shafu la kulia, mgeusie pia la pili. Mtu akikupeleka mahakamani kutaka kuchukua shati yako, mwachie achukue pia koti lako.
Mhm. Mpe na koti.
Mtu akikulazimisha kubeba mzigo wake kilomita 1, ubebe kilomita 2. Akuombaye mpe, wala usimpe kisogo, naye anayetaka kukopa. Alafu umesikia kwamba ilisema mpende jirani yako na kumchukia adui yako. Lakini mimi nawaambieni, wapendeni adui zenu na kuwaombea wale wanao wadhulumu ninyi, ili mpate kuwa watoto wa Baba yenu aliye mbinguni.
Mm.
Nataka niseme kwamba jambo la msamaha is impossible katika mawazo na nia ya mwanadamu.
Mm.
Huwezi, kama vile Pastor Elder amesema, katika kitamaduni, mtu ambaye anasema the masculinity omusaja, mtu mwanamume kusamea mtu kiholela kiholela, vitu kama hiyo mimi sitaki.
Mm.
Hiyo that is the right, that's the nature of humanity.
Mm.
Mwanadamu katika asili yake hawezi kusamehe.
Mm.
Hawezi kusamehe. Sasa ati mtu anakupika huku tena unamwambia tafadhali ujipange tena vizuri, weka upande huu.
Kuja.
Ati anakuambia kilomita 1, unamwambia hapana, hiyo ni kidogo, twende 2.
Nataka eh. Mm.
Anatoa macho hiyo, that one is not possible.
Mm.
Na tena sio fair. Lakini ukweli ni kwamba hiyo ndio ujumbe ambao uko ndani ya Bible, kwamba tuwe na uwezo wa kusamehe.
Mm.
Tunahitaji nguvu kutoka mbinguni ili tuwe na uwezo kusamehe. Uwezi, lakini kwa neema ya Mungu inawezekana.
Mm. Inawezekana.
Hata ukiendelea kusoma inasema kwamba sasa walisema zamani umchukie adui wako, lakini mimi nasema umpende adui yako.
Mhm. Mm. Adui yako.
Na ngoja Madam Alice nikwambie, watu ambao wamefaulu katika ulimwengu huu ni wale ambao wameng'ang'ana na adui zao.
Mhm. Mhm. Mm.
Unajua Yusufu angekuwa mfalme kama hakuwa na adui zake, ndugu zake.
Mm.
Enemies can give you a testimony.
Mm.
Yusufu alikuja akawa mfalme kwa sababu hata mke wa Potiphar alimsaidia wakati alisema sijui amefanya nini.
Mm.
Unajua without the wife of Potiphar, Yusuf would not be a king. Unajua bila mtu anaitwa Goliath, David angekuwa mfalme. So enemies and enmity, they give us a position in life.
Mm.
Usiogope mtu ambayo anakuchukia, ni adui wako. Wewe msamehe, kwa sababu along the way yeye ndiye atafanya maisha yako yawe bora sana.
Mhm.
Unajua tumenunua hii nguo, niko na hii suti kwa sababu ya kuwa uchi.
Mm.
Unaona? Kama singekuwa uchi singehitaji kuvaa nguo. Sasa watu wanapenda nguo yangu lakini hawajui sababu ni ya kuvaa nguo hii.
Ya kuvaa hiyo nguo.
Usifikirie juu ya nguo kwanza, ufikirie kwa nini navaa nguo. If you forgive, you are healthy. Kuna mahali wamesema namna hivi.
Mm.
Wanaume wengi wana magonjwa mengi sana.
Mm.
65% to 85% ni magonjwa ambayo yanatokana na kukataa kusamehe.
Mm.
Kukuwa na hasira, enga.
Mhm.
Hasira wanasema kwamba ina create some toxic katika mwili ya mtu.
Mm.
Na inafanya mwili wa mtu inakuwa na abnormal cells. Ndio unaona hata makansa haya na magonjwa mengine yanatokea kwa sababu ukikashirika mwili unajaribu kujiprotect, unajaribu kuleta vitu ya ajabu ili usianguke. Na katika njia hiyo hasira ni hasara.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo naomba watazamaji kwa heshima sana, ukitaka kuwa na afya nzuri, ukitaka kuishi maisha marefu, ukitaka mke wako akupende, ukitaka watoto wako wakupende, ukubali kuwasamehe.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Msamaha ndio ungwana.
Mm.
Msamaha si udhaifu.
Mm.
Kwa sababu watu wengine wanasema nikisamehe nitaanza kuonekana kama hapana. Forgiveness makes you a great man.
Mhm.
Kwa hivyo naomba tusamehe kama vile tumesamehewa na Baba yetu wa mbinguni.
Umesema vizuri mchungaji. Mwalimu, wasia tu wa mwisho.
Ndoa changa, wale ambao wameanza, vile ambavyo mtoto anavyokuwa anataka kujaribu kutembea, anatembea kidogo akianguka.
Mm. Mm.
Hivyo ndivyo ilivyo katika ndoa changa.
Mhm.
Kwa hivyo makosa ni mengi. Mke wako akifanya kosa na ulimuoa mwaka jana, huyo mwanamke ndio aliye mwanamke kamili wa dunia. Sasa huyo ni mwanamke. Na bwana ambaye anafanya makosa na amekaa na wewe miaka 2, huyo ni mwanaume ulipata sasa. Huyo si fake, ni mtu.
Mm. Mm.
Na kwa sababu hiyo ujenzi wa ndoa itakayodumu itajengwa kwa kusamehe na kuvumiliana katika makosa madogo madogo ambayo hufanyika katika boma.
Aha.
Mhm.
Otherwise ukipata mtu ambaye afanye makosa, wewe umeoa malaika na wako hapa duniani sasa hivi.
Na
Mhm.
Kwa hivyo
hawaoleki, hawaendi mahali.
Mhm. Kwa hivyo tumekubaliana kwamba lazima tujifundishe msamaha.
Kama tutaishi pamoja kama binadamu na katika jamii, msamaha lazima ukuwe. Lazima katika mahusiano mambo yatatokea ambayo yataleta migongano. Lakini kama hatutajifundisha, kwa sababu tumeona kwamba hii si tabia ya binadamu kusamehe, ni kitu ambacho anajifundisha. Na mahali tu ambapo unaweza kupata funzo la pekee ni katika neno la Mungu, ambaye ndio kurunzi kamili ya kukuonesha utasamehe vipi na utaenenda vipi. Mtazamaji, imekuwa furaha kubwa sana kujumuika naye katika Kurunzi ya Jamii, na mada hii imeweza kutufungua macho na hata mioyo yetu kwamba tunaweza kusamehe watu ambao tunaishi nao ama katika jamii zetu. Na ikiwa kuna jambo ambalo limekuwa linakusumbua, Mungu ana uwezo wa kukusaidia wewe kupitia kwa Roho Mtakatifu uweze kuishi maisha ya msamaha. Inuka, ondoka, enda kamsamehe jirani yako na uishi kwa amani. Hadi juma lijalo, Mungu aweze kukubariki.